Haijalishi uko wapi ulimwenguni au unatoka nchi gani. Kila wakati wanafunzi wanapochagua vyuo vya kusoma, huchagua vyuo vizuri na bora, na kwa ujumla hujisikia fahari kusoma au kupata nafasi katika vyuo hivyo bora, iwe vya ndani au vile vya nje ya nchi, ingawa asilimia kubwa ya wanafunzi hupendelea kusoma vyuo vya nchi za magharibi ya mbali. Kwa mara nyingi watu wengi sana barani Afrika huwapotosha na kuwakatisha tamaa wanafunzi kuhusu sifa ya vyuo vikuu vya Afrika. Lakini ukweli ni kwamba vyuo vikuu vya Afrika vina sifa bora katika nyanja ya elimu. Kwa sababu ya mawazo hasi kuhusu vyuo vyetu, wanafunzi wanalazimika kupata udahili katika vyuo vikuu vya magharibi ya mbali. Vyuo vikuu hivi vya magharibi vinaweka mzigo wa kifedha kwa wanafunzi na familia zao. Ukweli ni kwamba ukiamua kusoma barani Afrika, utapata fursa nyingi za kujifunza mambo mengi ya tamaduni zetu, ikiwemo kupata elimu bora. Barani Afrika, mwanafunzi anaweza kupata elimu nzuri yenye mitaala inayokidhi mahitaji na vigezo vya ushindani katika soko la ajira duniani na utafiti katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Katika makala ya wiki kadhaa zilizopita, nilipata kuwaletea orodha ya vyuo vikuu bora zaidi duniani na vinavyoonekana ni vigumu sana kwa wanafunzi kusajiliwa. Kwa leo nitakuletea orodha ya vyuo vikuu bora zaidi barani Afrika. Kwa kuzingatia tafiti, takwimu na machapisho yanayofanywa na Quacquarelli Symonds QS na Times Higher Education kwa kila mwaka kuhusiana na viwango vya ubora wa taasisi mbalimbali za elimu ya juu duniani. Machapisho, takwimu na nafasi husika ya chuo zinazotolewa na QS kabla ya yote hupokea kibali na kuthibitishwa kutoka kwa International Ranking Expert Group, yani IREG, kwa kushirikiana na taasisi za ndani za Afrika ambazo pia utathmini viwango na ubora wa vyuo kwa kushirikiana na taasisi zile za nje. Na jumla ya vyuo vikuu 10 hadi 15 vya Afrika vimeingizwa katika nafasi za juu kidunia na vimetajwa na QS pamoja na Time Higher Education kama vyuo bora zaidi kwa mwaka 2021 2022. Twende pamoja ili kuvijua vyuo hivi 10 na bora vinavyofanya vizuri katika elimu, na orodha yetu itaanzia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza, yani countdown. Katika nafasi ya 10, vyuo vinne vimefungana. Takwimu za ubora wa vyuo hivi kwa mwaka 2021 2022 katika ngazi za kimataifa zipo juu sana, kana kwamba vimetajwa na taasisi za kitafiti kubwa duniani na kuwekwa katika nafasi hii ya 10 kama vyuo bora zaidi barani Afrika. Vyuo vilivyofungana ni pamoja na North West University cha Afrika Kusini, Addis Ababa University Ethiopia, Mansoura University Misri na University of Nairobi cha Kenya. Tukianzia na Mansoura University cha Misri, chuo hiki kilianza kama tawi la fakati ya dawa chini ya mamlaka ya chuo kikuu cha Cairo kilichoanzishwa mwaka 1962. Mwaka 1972 kilipewa jina la East Delta University na baadaye kilijulikana kama chuo kikuu cha Mansoura. Chuo hiki kinapatikana kwenye ukingo wa mashariki wa mto Nile, karibu kilomita 120 kaskazini magharibi mwa Cairo, katika jiji la Mansoura. Kampas kuu ya chuo kikuu cha Mansoura ipo katikati mwa jiji na inajumuisha fakati 15. Cha pili ni University of Nairobi, Kenya. Chuo kikuu cha Nairobi kilicho katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ndicho chuo kikuu kikongwe na kikubwa zaidi nchini humo. Mwanzo kabisa kilianzishwa kama Royal Technical College mnamo mwaka 1956 na baada ya mabadiliko kadhaa ilipofika mwaka 1970 kilipewa jina lake la sasa. Kwa miaka mingi chuo kikuu cha Nairobi imekuwa ni taasisi ya kipekee ya elimu ya juu nchini Kenya. Imejikuza zaidi na kuendeleza programu maalumu katika sayansi, sayansi ya kijamii, teknolojia, sanaa na kadhalika. Chuo hiki kinatoa programu karibu 900 za shahada kwa zaidi ya wanafunzi 80,000. Idadi ya wafanyakazi wake kitaaluma ni karibu 2,000 na wafanyakazi zaidi ya 5,500 walioajiriwa katika nyadhifa za kiufundi na kiutawala. Cha tatu ni Addis Ababa University. Chuo kikuu cha Addis Ababa kilichopo nchini Ethiopia kilianzishwa mwaka 1950 na kukifanya kuwa chuo kikuu kongwe zaidi nchini humo. Wanafunzi wanaweza kusoma masomo mbalimbali katika ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili na uzamivu ndani ya kozi mbalimbali na nyingi. Ni chuo bora zaidi nchini Ethiopia na cha 10 katika Afrika kwa ubora.
Na cha nne ni Northwest University cha South Africa. Ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2004 na chuo hiki kinapatikana katika jiji la Potchefstroom, kaskazini magharibi. Wanafunzi wanaweza kupata shahada ya kwanza, uzamili na digrii za udaktari. Mitaala ya elimu ni ya kimataifa na ubora wake ni mkubwa katika chati za kimataifa na taifa la Afrika ya Kusini kwa ujumla. Chuo hiki kina historia ya jukumu muhimu katika mapambano dhidi ya ubaguzi na usawa wa rangi katika historia ya Afrika Kusini. Na sasa twende katika nafasi ya 9, University of Pretoria, Afrika Kusini. Chuo kikuu hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1908 na kipo nje ya mji katika jiji la Pretoria. Ni taasisi isiyo ya kiserikali inayotoa elimu ya juu. Huandikisha hadi wanafunzi 45,000 kwa mwaka. Unaweza kwenda kusoma katika taasisi hii bora zaidi barani Afrika na kupata shahada yako katika fani tofauti zenye wakufunzi waliobobea. 8. University of Ibadan, Nigeria. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1932. Chuo kikuu cha Ibadan UI kilikuwa chuo cha kwanza kuanzishwa nchini Nigeria. Hapo awali kilikuwa chuo kilichojumuishwa na chuo kikuu cha London na kilipewa hadhi kamili ya kujitegemea mnamo mwaka 1962. Chuo hiki kilianza maisha yake ya kujitegemea kikiwa chuo kidogo chenye idara tatu tu za sayansi, tiba na sanaa. Kilipanuka haraka na kuwa moja ya taasisi bora ya elimu ya juu nchini Nigeria. Na kwa sasa chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali na nyingi katika idara zake 13. Idadi ya wanafunzi wake wa shahada ya kwanza na uzamili imegawanyika kwa asilimia 50 kwa 50. Ni chuo bora na cha uhakika kikiwa na mitaala ya kimataifa kwa wanafunzi wa ndani na wale wa mataifa mengine. 7. University of KwaZulu-Natal, Afrika Kusini, Durban. Karibu katika mojawapo ya vyuo vikuu vikubwa zaidi na vikongwe katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Chuo Kikuu cha KwaZulu-Natal UKZN ni chuo bora kwa ufundishaji na kinaongozwa na utafiti. Kina mitaala bunifu, ufundishaji na kujifunza kuna kuendana na mazingira na maabara za hali ya juu. Digrii za kitaaluma zilizoidhinishwa zimekipa chuo hiki sifa kama taasisi inayoongoza ya elimu ya juu katika bara la Afrika. Ni chuo kikuu kinachofadhiliwa na serikali kwa tija moja na kubwa ya utafiti, yani research. Chuo hiki kina urithi wa fahari na utajiri wa ubora wa kitaaluma. Mnamo mwaka 2010 chuo hiki kiliadhimisha miaka 100 ya utoaji wake wa elimu ya juu, na kwa mwaka huu kinatimiza miaka 111. 6. Cairo University, Misri, Giza. Chuo kikuu cha Cairo kipo katika jiji la Giza na utazamana na mto Nile. Moja ya taasisi kongwe nchini humo, chuo hiki cha umma kilianzishwa mnamo mwaka 1908 na kina wanafunzi wapatao 230,000 ambao takriban 3% wanatoka ng'ambo ya mbali. Ni 2% tu ya wafanyakazi na 2% ya wanafunzi katika vyuo vikuu vya Misri wanatoka nje ya nchi. Wanafunzi wa kimataifa wanaoishi Cairo wanafurahia gharama ya chini ya maisha na vivutio vya kale vya nchi hiyo. Chuo kikuu cha Cairo kina faculties zaidi ya 25. Wakati lugha rasmi ya Misri ni Kiarabu, Kiingereza ndiyo lugha ya kwanza katika vyuo vikuu kulingana na Ashraf Mahmud Hatem ambaye ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Vyuo Vikuu nchini Misri. Ni chuo bora na kinachotoa elimu nzuri inayoshindana kimataifa na vyuo vingine vikubwa duniani. 5. University of Johannesburg, South Africa. Chuo Kikuu cha Johannesburg UJ ni chuo kikuu cha kimataifa cha Afropolitan. Ni chuo ambacho kinabadilisha maisha ya wanafunzi kwa taaluma mbalimbali na bora. Ni chuo kikuu ambacho Afrika Kusini inajivunia. Chuo hiki kimekita mizizi katika jiji la Johannesburg lenye tamaduni nyingi. Katika chuo kikuu cha Johannesburg, The Future Reimagined si maneno ya kuvutia tu, bali ni maneno yanayomaanisha kwa vitendo. Taasisi hiyo inaongoza barani Afrika katika fikra za mapinduzi ya 4 na 5 ya viwanda, ikifikiria upya siku zijazo katika taaluma bora za sayansi na teknolojia. Hakika mahali hapa ni kisima cha maarifa na elimu ya vitendo. 4. The American University of Cairo, Misri.
Ni taasisi ya kibinafsi ya ushirikiano yenye mtaala huria. Asili yake inaanzia mwishoni mwa karne ya 19 wakati askofu wa Methodist John Fletcher Hurst aliponunua ekari 90 za mashamba ili kujenga chuo kikuu cha kitaifa kisicho na mfungamano wa madhehebu. Chuo hiki bora zaidi barani Afrika kinatoa shahada 79, shahada 98 za uzamili, shahada 11 za udaktari na shahada 13 za sheria na programu zaidi ya 90 za cheti kwa wahitimu na pia zaidi ya programu 100 zinazolenga mitaala ya masomo ya nchi za nje. Stellenbosch University cha Afrika Kusini. Chuo hiki kilianza na faculties 4 tu ambazo ni sanaa, sayansi, elimu na kilimo, kikiwa na wanafunzi 503 na wahadhiri 40, na hii ilikuwa ni mnamo Aprili 2 mwaka 1918. Stellenbosch University leo ni nyumbani kwa faculty 10 zilizoenea katika kampasi zake ambazo ni Saldanha, Tygerberg na Bellville. Chuo hiki ambacho kinaingia katika orodha ya vyuo bora zaidi barani Afrika ni chuo kikuu cha kihistoria kinachotajwa kutoa elimu bora nchini Afrika Kusini, na hakika ni mahali bora pa kujisajili ili kupata elimu ya kimataifa. 2. University of Witwatersrand, South Africa. Kinajulikana kama Wits. Chuo kikuu cha Witwatersrand kiliundwa kutoka katika shule ya migodi ya Afrika Kusini iliyoanzishwa huko Kimberley mnamo mwaka 1896. Taasisi hiyo ilihamia Johannesburg mnamo mwaka 1904 na kupata hadhi kamili ya chuo kikuu mnamo mwaka 1922. Tangu mwanzo chuo hiki kilikubali na kutetea falsafa ya kutobagua mtu kwa misingi ya rangi, ambayo ilisababisha mzozo mkubwa na serikali ya kikaburu, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa polisi na kuwekwa kizuizini kwa wanafunzi, hasa wakati wa enzi ya ubaguzi wa rangi. Mwanachuo mashuhuri zaidi wa chuo hicho ni Nelson Mandela, ambaye alisomea sheria hapo na kuwa rais wa Afrika Kusini na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993. Mwingine ni mwandishi wa riwaya Nadine Gordimer, ambaye alishinda tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka 1991. Mwandishi huyu alihudhuria kwa mwaka mmoja, huku Aaron Clark ambaye alishinda tuzo ya Nobel ya kemia mwaka 1982 na Sydney Brenner ambaye alishinda tuzo ya Nobel ya tiba mwaka 2002. Wote walichukua shahada zao za kwanza katika chuo hiki cha Wits. Na nafasi ya kwanza katika orodha hii ya vyuo vikuu bora barani Afrika inakwenda kwa University of Cape Town, UCT, kilichopo Afrika Kusini, Cape Town. Chuo kikuu cha Cape Town UCT ni jumuiya ya kitamaduni ya kimataifa iliyojaa wabobezi wa kitaaluma na wanafunzi karibu 29,000 ambao wanatoka katika zaidi ya nchi 100 duniani kote. Inatoa shahada katika faculty 6. Kwa mwanafunzi ni kituo bora zaidi cha elimu barani Afrika. Ni mahali pa kukimbilia. Chuo hiki kina utamaduni wa kujivunia wa ubora wa kitaaluma na kwa sasa ni chuo kikuu kilichoorodheshwa zaidi barani Afrika na moja ya vyuo vikuu bora vilivyoorodheshwa zaidi ulimwenguni. Mbali na kutoa ufundishaji bora, UCT inahimiza wanafunzi kujenga ujuzi wao wa uongozi na huduma. Wanafunzi wanaalikwa kushiriki katika miradi mingi ya kujitolea inayofanyika katika jumuiya za wenyeji, kuwa wanachama hai wa jumuiya 100 pamoja na zaidi ya vilabu 40 vya michezo kwenye chuo kikuu hiki kikuu. Hakika ni mahali pa maarifa na ujuzi wa vitendo, na ndicho chuo bora zaidi barani Afrika. Kwa ujumla, Misri na Afrika Kusini ndizo nchi mbili za Afrika zilizowakilishwa vyema katika orodha hii. Kwa mfano, Uganda kupitia chuo cha Makerere imewekwa katika nafasi nzuri ya kuwa na chuo bora Afrika, na kimataifa Makerere kimo ndani ya 20 bora. Misri, Nigeria, Algeria, Kenya, Uganda, Ghana, Ethiopia na Afrika Kusini zote zina vyuo vikuu katika orodha ya vyuo bora 500 katika ngazi au kiwango cha kimataifa. Na katika orodha hii vyuo 7 katika nafasi za juu kabisa vinapatikana nchini Afrika Kusini, huku nafasi zingine zikigombaniwa na nchi nyinginezo. Hii inaonyesha Afrika Kusini ni nchi iliyo na vyuo bora kielimu barani Afrika. Sentensi hii haimaanishi kuwa nchi zingine hazina vyuo bora, la hasha. Kwa kuzingatia ubora wa elimu, tafiti, mitaala inayotoa kozi za kimataifa za sayansi na teknolojia na uhandisi wa sekta zote na jumla ya idara mbalimbali za programu tofauti tofauti. Hali hii inaleta utofauti kati ya chuo na chuo, na kupitia hili vyuo vingine vinashindwa kushindana kwa kuwa na mitaala bora ya kimataifa, tena yenye 100% ya elimu ya vitendo kwa wanafunzi, hivyo kupelekea kushika nafasi za chini kabisa wa ubora katika level ya kimataifa. Una mtazamo gani na hili kwa kutazama mfumo wa kielimu na taasisi zake katika eneo husika? Natumai makala hii imekujuza na kukuelimisha na pengine kukusaidia kujua vyuo bora vilivyopo barani Afrika na kwa ujumla vyuo hivi vinafanya vizuri kimataifa. Haina haja ya kuwa na mitazamo hasi na taasisi zetu za elimu, kwani kwa ujumla nazo zinatoa elimu bora yenye viwango vizuri.